Sasa tunahitaji askari wa namna gani? Kwa sababu kama nilivyosema kwamba tunahitaji askari wote, tuna PhDs kadhaa. Hapa mnaona mtu hawezi kuwa officer kama hana chini ya degree, hawezi kuwa officer. Hawa waliopo wote mnaona askari, ukiona ana nyota moja mbili, ujue ni kuanzia diploma kwenda mpaka PhD. Hakuna ambaye anakuwa na elimu. Sasa angalia manyota yako mangapi. Sasa tumejikuta tuna manyota mengi, lakini askari mbeba bunduki anayekaa kulinda benki, anayekwenda doria usiku, kwa sababu officer haendi doria usiku. Naposema officer ni kuanzia mwenye nyota moja, huyu haendi doria usiku. Sasa kama nataka jeshi la polisi lile la weledi la watu wanaobofya, sasa mtalindwa na nani sasa? Na vibaka ndio wanawakimbiza huko. Ndio maana wakasema, Mheshimiwa Waziri, tunashauri tuchukue ufaulu wa watu ambao hawatatukimbia. Hawa wenye division 4 ya point 20 ngapi kwa? 29, 30, na mpaka 31. Hakuna chuo kimesema kinamtaka, ila akamaliza form 4. Na anayesema hawa wamefeli ni muongo. Hawa hawakufeli, ila wamefaulu kwa ufaulu wa chini na wamepata cheti cha kuhitimu form 4. Aliyesema feli ya nani? Feli aliyepata 0. That's mtu aliyefeli hivi, aliyewaambia hivi dunia hii inahitaji watu wenye madigrii tu nani? Na mimi nakwambia nchi zetu za maskini za Kiafrika tumepotea hapo. Kila mahali tunaanza tertiary education, degree, degree. Sasa fundi atakuwa nani wa kujenga? Sasa hivi kila mtu engineer, nani anakuwa kibarua? Sasa tuna kibarua wa darasa la 7. Hatuna tunaotengeneza hapa katikati. Kuna gap kubwa. Mimi niliyosomea FTC, nikamaliza FTC, nimetoka Mazengo sekondari, nikaenda Arusha Technical College, nikasoma FTC ya ufundi wa magari. Ndiye fundi wa gari, hakuna mtu ananishinda mimi kutengeneza gari. Lakini wale waliokwenda chuo kikuu wakapata degree, hajui hata ball joint iko wapi. Sasa tunakosa hawa watu, na ndio maana niliona mjadala ule nijitoe nisijadili, kwa sababu najadiliana na watu wengi, lakini hawakujua pointi yangu ilikuwa nini. Na mimi sio mimi Simbachawene, nimeshauriwa na ushauri nikauelewa kwamba tunahitaji askari hawa tuwe nao kwa kipindi fulani, na wale hawaishii pale, wanakuwa na ujuzi, watafundishwa, wanaenda kwenye vyuo, wanakaa miezi mingapi? Miezi 9 anafundishwa. So kwa hiyo hawi form 4 failure tena, anakuwa form 4 anayejua bunduki kuliko wewe, anakuwa form 4 anayemtambua mhalifu kuliko wewe, na ile ni taaluma. Ila huyu hataanza kiherehere cha kusema mimi bwana, kwa ufaulu wangu nataka nikasome diploma, mimi naenda kusoma mtihani wa form 6. Sasa akishaanza hayo, huyu anatukimbia mapema, huku jeshi lina shida. Yaani katika utawala wa jeshi la polisi kwa mfano lina tumbo. Yaani kuna huku jina kwa jembamba, wakati itakiwa iende hivi kama pyramid, kwamba wenye mashule makubwa, mavyeo makubwa wachache, halafu inakwenda inakwenda, halafu hawa chini wanakuwa wengi. Sasa unaanza kuona hapa katikati papana, huku chini kunaanza kushiringi. Sasa huo sio mfumo wa utawala wa jeshi la polisi. Sasa tunawahitaji hawa, hawa ndio wapiganaji. Hawa wanaokwenda vyeo kuanzia constable mpaka anakwenda kwenye staff sergeant. Hawa ndio wapiganaji. Nenda kituo chochote ndio utakaokuta hawa. Hawa ndio tunawataka. Lakini huyu anapata uzoefu na elimu ile anayepata anakuwa mgeni. Kwa hiyo hatuchukui waliofeli, aliyefeli aliyepata zero. Kwa hiyo jeshi la polisi lina watu wasomi watupu na weledi.